Ujasiri huanza kwa uchunguzi. Pima mapema, tibu kwa wakati, okoa maisha.
Naitwa Zaina Mwinyi Udi, ni kiongozi wa Teens for Teens Season 3 katika taasisi ya ZOP ndani ya programu ya vijana kwa vijana, yani Teens for Teens. Sisi hapa tumekuja leo katika shule ya Brilliant kutoa elimu kuhusiana na saratani ya matiti. Kwa kweli tunafurahi kwamba wanafunzi wameonyesha mwamko mkubwa katika kupewa elimu hii na wameonyesha kufahamu. Na pia taasisi ya ZOP imeona kwamba elimu ukimpatia kijana inaweza ikasambaa kwa haraka. Kwa hiyo sisi leo kama vijana tumeamua kuja kuwapa vijana wenzetu elimu ambayo tunaamini elimu hii itasambaa kwa haraka, kwa sababu kijana ukimpa elimu anampa na mwingine. Kwa kweli kwa tunavyoendelea hii shule, yani mwitikio umekuwa ni mkubwa. Tukiangalia skuli ya mwanzo tulioanza, skuli ya Ali Hassan Mwinyi, na shule hii ya pili, na sasa tunaendelea kwa sababu tuna shule 10, so kwa sasa zimebakia 8. Ni mwitikio mkubwa kwa kweli, tunaona wanafunzi wanafurahia elimu ambayo wanapatiwa. Wito wangu kwa watu ambao ni wanawake au ni watu ambao wanahisi wana dalili ambazo tumezitaja, yani wamezitaja wanafunzi, wafike kituo cha afya kwa haraka ili kuanza matibabu, kwa sababu saratani inatibika na mtu anaweza akatibiwa saratani akaishi kwa miaka mingi na akawa na afya nzuri.
Kwa jina naitwa Atika Fahmi Mohamed, ni mwanafunzi wa Brilliant Academy kidato cha 4. Nimefurahi sana leo kuja taasisi ya ZOP kuja kutupa elimu kuhusiana na saratani ya matiti. Sisi kama wanawake tunaweza tukaona dalili mbalimbali ambazo hatuzijui dalili hizi zinasababisha kitu gani au zitaleta side effect gani katika afya yetu. Leo nimejifunza kwamba kuna dalili ambazo ukiziona kwenye titi lako kama mwanamke unatakiwa usizipuuzie. Mfano, kutoka majimaji kama usaha na damu, kuota yani kama ugamba katika chuchu, chuchu kuwa na kichembe kama, alafu pia shape ya chuchu kuwa tofauti na mwenzake. Pia tumeona kwamba sisi kama wanawake au watu wengi kwenye jamii yetu tunapenda sana kunywa vitu vyenye kemikali kama soda, mavyakula na vinginevyo. Kumbe hatujui kwamba vyakula hivi vitakuja kutuletea effect mbalimbali kama saratani ya matiti kwa wanawake. Kwa hiyo kama mtu niliyopata elimu hiyo, nitajitahidi kufikisha elimu hii kwa wenzangu mitaani ili waweze kujikinga na saratani. Lakini kumbuka kwamba ukifanya vitu hivi kama kunywa pombe, kama kula vitu vya kemikali, means ukipata saratani tiba yake ni kuja kukatwa chuchu. Je, kama mwanamke unataka kukata chuchu? Asante.
Kwa jina naitwa Glory Francis, ni mwanafunzi wa Zanzibar University, lakini pia ni volunteer wa Zanzibar Outreach Program. Tumeenda kuona kwamba kuna faida nyingi ya kutoa elimu juu ya breast cancer au kansa ya maziwa kwa wanafunzi, especially teens na wanafunzi wa sekondari, kwa sababu katika jamii hawa ndo kundi kubwa la wanawake.
Yangu naitwa Bishara Said Gharib, ni mwanafunzi niliyomaliza kidato cha sita na ni volunteer wa hapa ZOP. Nitaelezea dalili kuhusu 12 za saratani ya matiti. Dalili ya kwanza ni kufanya ngozi ngumu katika ziwa lako. Ukifanya ngozi ngumu katika ziwa lako tofauti na maumbile yako, kawaida ziwa linakuwa laini, lakini ukifanya ngozi ngumu kwenye ziwa lako, hiyo ni moja mwa dalili ya saratani ya matiti na unabidi kufanya uchunguzi zaidi. Dalili ya pili ni sehemu iliyobonyea ndani ya ziwa, kwenye ziwa lako. Ukiona ziwa lako limebonyea kama ilivyo, kama inavyoonyesha hapa, hiyo ni moja mwa dalili ya saratani ya matiti. Nyingine ni kufanya gamba chuchuni. Ukifanya gamba lisio na kidonda kwenye chuchu, basi hiyo ni miongoni mwa dalili za saratani ya matiti. Dalili ya nne ni kufanya wekundu. Ukiwa umefanya wekundu kwenye ziwa lako, na mara nyingine inakuwa ziwa la moto, sio hali ya kawaida, basi hiyo ni miongoni mwa dalili za saratani ya matiti.
Dalili ya tano ni kutokwa na damu au usaha au maji maji wowote kutoka kwenye chuchu kwa hali isiyo ya kawaida, ambayo hiyo ni sio kawaida na ni miongoni mwa dalili za saratani ya matiti.
Haya, sawa. Kwa hiyo kwanza unakaa kwenye kioo, halafu ukishakaa kwenye kioo uwe katika hali ya uwazi, yani uwe nusu, usiwe na nguo huko juu, ili uweze kujipima matiti yako tayari. Kwa hiyo hatua ya kwanza unayoifanya unainama. Ukishainama unaangalia mwanguko wa matiti yako. Je, yameanguka kwa usawa? Kama kuna moja limetangulia ndo likaja jengine, basi ujue tu hilo ni tatizo tayari. Halafu unainuka,
Unanyanyua mikono. Ukinyanyua mikono unaangalia, je, matiti yangu yamepanda?
sawa, yani yamepanda yote sawa? Lakini ukiona kama moja limepanda baadaye ndo likapanda jengine, yani limepanda ndo likapanda jengine, basi ujue hiyo pia ni tatizo. Halafu unashusha mikono. Ukishusha mikono unaangalia, je, matiti yangu yameshuka katika hali ya usawa? Kwa hiyo kama matiti yako hayajashuka, yani hayajashuka sawa sawa, ujue pia hapo ni tatizo tayari. Halafu unaanza sasa kutaka kulipima titi moja moja. Kwa ukiwa unataka kuanza upande wa kulia au wa kushoto, ukitaka kuanza upande wa kulia unachukua mkono wako wa kulia nyuma ya kichwa, halafu unachukua mkono wako wa kushoto unaweka vidole vitatu kwa kupitia tumbo la vidole. Umefahamu? Tumbo la vidole namaanisha hapa. Unaanza kulipima ziwa lako kwa mwenendo wa saa. Sisi tunafahamu unalibinyabinya kupitia matumbo ya vidole, unalibinyabinya, unalibinyabinya huku unabinya titi lako ili kuangalia kama kuna uvimbe wowote. Kama ukikosa hamna uvimbe
Katika upande huu
sasa unaanza kuibinya chuchu yako. Je, kuna umajiumaji wowote ambao unatoka? Ikiwa hakuna umajiumaji wowote katika titi lako, iko katika vile vile hali ya ukavu, basi wewe upo salama,
hakuna saratani ya matiti.
wala dalili. Lakini kama chuchu yako ikiwa inamwaga maji ya aina yoyote, basi na wasiwasi na kwenda kuonana ushauri.
Daktari kwa ajili ya
Vile vile kwa upande wa pili wa titi lako unaenda na kujipima vile vile, ila upande wa kushoto unachukua mkono wa kushoto unaweka kichwani, na huku unatengeneza vidole vyako vitatu kupitia matumbo ya vidole, unaenda kujipima vile vile kwa saa yani unaenda unajibonyeza bonyeza ili kuangalia uvimbe wowote. Kama hakuna basi ujue wewe
salama, kisha unabinya chuchu yako,
kama haitoki umajiumaji
basi uko salama. Lakini kama ukijikuta na dalili zozote.
miongoni mwa dalili, unashauriwa kuonana na daktari kwa ajili ya ushauri zaidi. Asanteni. Sasa hivi tutampisha champion wetu ambaye ameshawahi kufanya haya matibabu na bado anaendelea nayo ya kuhusiana na saratani ya matiti.
2017 nikafanywa operation, nikapata chemotherapy. Nilipomaliza 2018 nikaenda zangu hospitali ya Ocean Road nikafanyiwa mionzi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa nimepona. Wanangu wale jamani, nakwambia mtu atapokwenda akajisikia katika hizo dalili alizoambiwa ajicheki. Ukiona dalili usiogope, kwa sababu mimi nilijigundua mie mwenyewe, sikugunduliwa na mtu. Nimekaa siku ya Jumamosi holiday, tunapumzika nyumbani, nimekaa ndio ninapoambiwa, nimejifunga dira langu la zipu, nimeshusha mpaka kwenye kifua. Katika kujicheki hivi, Mwenyezi Mungu tu mwenyewe na rehema zake, katika kufanya nikahisi kibuje, nikasema hiki kibuje jamani, sikubaliana nacho. Siku ya pili nilipoamka, siku ya tatu Jumatatu nikaenda zangu hospitali, nikaona na daktari. Nilipokutana na Dr. Marijani akanambia huyo kashaingia sasa, unasemaje? Nikamwambia bwana nina kibuje. Nikamwambia nina kibuje, akanambia lala. Nikalala, nikamwambia nikilala hukioni, nisimame utakiona. Nikasimama, akaleta mkono wako. Akaleta mkono wake akakigusa, akaniambia hichi sicho bwana, bora kafanye ultrasound. Nikaenda nikafanya ultrasound maji, nikaambiwa maji yalikuwa hayana kiwango cha saratani. Nikarudi kwa daktari nikamwambia bado sijaridhika.
Tukatoa chembechembe za, tukatoa maji maji yale ya damu, kutolewa ikaja na chembe chembe za saratani. Ina maana nimeiwahi kabla haijawa kubwa, ni chembe chembe za saratani. Nikaenda nikatoa biopsy, nikafanyiwa operation, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu toka 2017 na mpaka sasa hivi niko vizuri, na kliniki nimeambiwa nisiende, na maana nimepona. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Na kuombeni jamani, kuna mchezo kwa ushaonekana na tatizo, unakuja nyumbani unamwambia mama, maana mimi na tatizo ile, anakwambia mwanangu itakuwa umerogwa. Msikubali, mmesikia watu wangu eh? Msije mkadanganywa na mtu yoyote, si shoga si nani akakwambia usiende we, twende kwa mganga. Msikubali hicho kitu. Hata mama naye nyumbani ukimkasha kuhadisia na tatizo kama hilo, wewe ushasoma, ina maana nyie ndio walimu wa kuhamasisha wenzenu mkifika mitaani. Tumeelewana eh? Haya, kuna mwenye swali? Ukiniona nikikufunulia kifua utajua kama mimi sina ziwa eh? Sina ziwa mama. Hili sponge mwanangu, titi bandia hili. Kwa hiyo sema bibi asitudanganye, hili hapa titi bandia. Naondoa uone. Mmeona eh? Mmeona kama na ziwa moja? Basi wala msishughulishwe. Unaweza ukakatwa ziwa ukakaa ukaolewa na ukazaa watoto wako kama kawaida, hakuna cha kushtua, hakuna maradhi yasiyotibika wala yasiyopona. Utapogunduliwa una tatizo, basi haraka sana fuata ushauri wa daktari.
Sasa kwa nini we champion amekatwa titi lake wakati amesema ametibika vizuri? Sasa kwa nini huyo champion amekatwa titi lake wakati kasema ametibika vizuri? Kani ukigundikana kama una saratani ya titi unakuwa lazima ukatwe?
Unauliza kuhusu matibabu kama nimekatwa titi au la. Nimekata titi, ndipo matibabu mengine yakaendelea, sababu lazima uondoe titi. Ndio hivyo sasa, kwa sababu kama hujaondoa titi na maana inasambaa. Unaondoa titi, kisha unaendelea na matibabu mengine ili isisambae.
Changa kidogo tu. Swali jingine au changanue kidogo. Yaani ikamaanisha kwamba ile titi tayari ile kensa ishaenea yote katika titi lake. Kwa hiyo kafanywa operation, limekatwa ili lisije likaenea kwenye titi jingine, kwa sababu ili lishakuwa lina kensa, inahama huku inahamia kwenye titi jingine. Unakaa unashtukizia yote matiti mawili huna, unakuwa mwanamume tena.
Naulizia, kwani hakuna solution yoyote mpaka ni ukatwe? Yaani njia yoyote utumie?
Sema hivi, kinakwenda uchunguzi. Ule uchunguzi unavyochunguzwa ile, kuna maji fulani yanatolewa kwenye ziwa, shafahamu, lakini yanaenda kupimwa. Baadaye kuna kitu wanachukua kama kinyama ambao wanaita biopsy, umefahamu? Ikipelekwa vile vitu, ikiwa kuna ashiria ya mtawanyiko wa hiyo maambukizo hayo, nani, mambo ya kensa, shafahamu, kama kuna dalili hizo, itabidi lile ziwa bora litolewe ili lisije likasababisha na ziwa jengine. Kwa usalama zaidi, bora kutoa kuliko kukaa alafu utakuwa na wasiwasi. Likiwa na wasiwasi itakuja kusababisha jengine, wewe mwenyewe utaona lile linavimba, linauma, linasababisha mpaka kwenye kifua, zitaingia kwenye kifua, kwa sababu kama hakuna operation wa ziwa ukatolewa mapema, lina effect mwili mzima, matatizo unaweza ukapata kifua, ukaingia tena mwisho mikojo hupati, miguu hupati, unakwenda kutembea, kwa sababu inakuwa inatawanyika na sehemu nyingine, hususan kifua kinaweza kikaathirika. Kwa maana ndo bora kutoa hicho ili kuweka usahihi, usalama na wewe kuishi kwa vizuri, kwa sababu kama sasa hivi mwenzetu anaishi bila wasiwasi, kwa sababu kile kitu kimeshatolewa. Sasa kama nalo litajaa, litavimba, litatoka damu, litaleta harufu baadaye. Tumesikia, lakini bado hamjafahamu. Ndio maana bora utoe hicho kitu mapema. Na maana ya kusomesha hii kitu ni kugundua nini, dalili za nini awali, ili kufanya nini, matibabu ya mapema.
Na zamani wazee wetu walikuwa wanachelewa hata kwenda hospitali, utaona ziwa lishajaa lishavimba, unaambiwa halina matibabu. Mtu ule tena anakuwa hana uzima uzuri, haishi kwa raha, mwisho wake anapoteza, au sio jamani? Mwisho kwani hilo titi kama hukutibiwa vizuri, mwisho unaishia wapi? Vipi? Ndio hivyo, ndio maana tunaambiwa mapema, uwahi mapema, utolewe, hiyo ndio vizuri zaidi.
Sio kila dalili kwamba ni saratani ya matiti. Nyingine zinakuwa ni infection tu, sio kama umeona unatoka maji maji katika chuchu yako ukazani kwamba ni dalili ya saratani. Kinachotakiwa hapo, ukishaona kwamba pengine umetoka maji maji kwenye chuchu yako, chuchu mnaijua kwanza, kuna ziwa na kichuchu, mnaijua? Sasa pengine umejichunguza hapo ukaona unatoka maji maji kwenye chuchu yako, kinachotakiwa kwamba unatakiwa uende katika kituo cha afya kilichopo karibu na wewe kwa ajili ya uchunguzi wa daktari. Anaweza akakuchunguza akakwambia hiyo sio dalili ya saratani. Shafahamu? Unaweza ukaona uvimbe pengine ndani, daktari akakuchunguza akakwambia hii pengine ni mafuta tu ndani ya titi lako, kwa hiyo sio dalili. Kwa hiyo msishtuke sana kwamba hizi dalili ambazo zimetajwa hapa ukafikiria kwamba ndo mtu ukiwa nayo moja ikuwa ni saratani. Alafu la pili, mmefahamishwa kuhusu kujichunguza matiti. Katika kujichunguza matiti kuna njia tatu za kujichunguza. Nadhani amefahamisha moja tu ya kusimama. Sasa kuna njia ya kukaa, kuna ya kulala na hii ya kusimama, ila uchunguzaji wake ni mmoja. Yaani unaweza ukakaa, lakini kuchunguza kwake ni vile vile. Unaweka mkono wako hivi, unachukua mkono wa kushoto, unachunguza titi lako. Na katika kulala ndio hivyo hivyo, unalala chali, unaweka mkono wako hivi, unachukua mkono wako mwingine unaichunguza titi lako. Tumefahamiana? Halafu kwa mjamzito hatakiwi kujichunguza titi lake kwa sababu inakuwa hupati ile majibu kamili, niseme hivyo kwa Kiswahili. Halafu kwa mtu ambaye yumo kwenye period, kwenye siku zake, pia hutakiwi kujichunguza, kwa sababu unapojichunguza, nadhani kila mmoja akiingia kwenye siku zake anaona matiti yake yanavyokuwa, yanakuwa yanauma, pia yanakuwa yamejaa. Kwa hiyo hutakiwi ujichunguze mpaka utakapomaliza period. Na utakapomaliza unatakiwa ukae kwa muda wa siku ngapi? Ukimaliza unatakiwa ukae kwa muda wa siku 5, 7 mpaka 10. Unaweza ukajichunguza kwa muda wa siku 5 ukaona bado yako vile vile magumu, unaongeza siku 2 zinakuwa siku 7. Ikiwa bado kwa muda wa siku 10 yanakuwa yako tayari. Okay, haya, mwenye swali anaweza kuuliza.
Kujichunguza saratani ya matiti, cha kwanza unavua nguo yako nusu, unajitizama kwenye kioo. Hatua ya kwanza unainama, yashuke sawa sawa, yawe yameenda chini sawa sawa. Likiwa moja limemzidi mwenziwe, dalili hiyo ya kwanza. Dalili ya pili, unanyanyuka, unasimama sawa sawa, maziwa yako yote yaje mbele sawa sawa, yasimame sawa sawa. Yakiwa hayako sawa sawa, kuna upungufu hapo. Haya, dalili ya tatu, kama unaligusa titi lako la kulia, unachukua mkono wako wa kulia unauweka hivi, halafu unachukua mkono wako wa kushoto, vidole hivi vitatu katika haya matumbo. Kuna hivi au hivi? Hivi, si hivi? Haya, unaanza kulipapasa kama inavyoenda saa. Si mnajua mshale wa saa unavyoenda eh? Unalipapasa ilo titi lako, unalibinya, hamna uvimbe wowote mpaka unalimaliza. Ukiona hamna, unabinya hiki kichuchu. Kichuchu hichi, je, kinatoka majimaji yoyote au damu yoyote?
Umefahamu? Ukiona inatoka ujue ukamwone daktari haraka sana. Haya, unagusa ziwa lako la kushoto, unaweka mkono kichwani, pia unachukua vidole vyako vitatu, haya matumbo haya, unalipapasa titi lako hivyo hivyo inapoenda saa. Ukimaliza, kama hamna uvimbe, unabinya chuchu, unaangalia, je, damu au majimaji yanatoka.
Asiri huanza kwa uchunguzi, kupima mapema, tibu kwa wakati, okoa maisha yako.